Sana Deputy Governor wetu ndugu Koech, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Chief Guest wetu Ole Ntutu wa Narok South, Mheshimiwa TT wa Marakwet West, ndugu yangu Sankok, Mheshimiwa MCS wakiongozwa na Lea Ndimama, ndugu yangu Director Turume, kanisa letu la PCEA Narok Town wakiongozwa na chairman na pia Reverend wetu Onesmus, viongozi wote wa kanisa, wakina baba na wakina mama na watoto wetu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie kama unaona gavana yako. Asante sana. Basi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nimefurahi kwa mwaliko wenyu ya kufika hapa tuchangia kanisa. Nilikuwa nimeambiwa na Mheshimiwa Pareyo ya kwamba amepata mgeni wa heshima ya kutusaidia kumaliza hili jengo kubwa ambalo liko hapa. Na kwa kweli tukakutana na Ndindi Nyoro tarehe 17 wakati tulikuwa na ile Star Leaders Award pale Nairobi, na akanielezea ya kwamba anakuja PCEA Narok Town Church, na nikamwambia ndugu yangu, karibu ujisikie huko nyumbani. Labda kabla sijasema mambo matatu, niseme kwa niaba ya wakaaji wa Narok County, niseme karibuni sana mheshimiwa, hasa chief guest wetu ndugu Ndindi Nyoro na TT. Hapa ni pahali ambapo tunapenda wageni. Unajua wageni wakikuja, mimi mwa wangu hapa Narok ni tofauti na kaunti zingine. Mkipata mgeni wowote ambaye anakuja kujenga kaunti yetu, mimi ni ndio nasikia mzuri sana. So karibuni sana. Hebu mpigie chief guest wetu makofi kabisa. Jambo la pili ni kwamba tu Onesmus, kwa kweli leo umetuhubiria vizuri sana, na kama leo vile alisema, tumekuwa na mpangilio hapa Narok County tukijaribu kusaidia makanisa kujenga. Karibu kila mwezi tunajenga kanisa moja tukiwa na marafiki, na najua hata hapa Narok Town tumekuwa pale Catholic, tumekuwa kanisa ile lingine ya Wakorino wa ndugu zetu, tumekuwa hapo ya mbona watu wanaangalia chini nikisema Wakorino? Wakorino pia wanaomba Mungu. Tukakuwa pia karibu kanisa nyingi hapa, na ninakumbuka Kori na bibi yake wakiniambia ya kwamba sasa ile umebakia ni ya Presbyterian na I mean ya PCEA, na leo nimefika hapa. So kama kuna kitu sikuwa nimelete leo nimelete, sio ni sawa? Na kwa sababu pia ni rafiki yangu, leo tumempea awe chief guest. Mtanitafutia pia mimi siku ambaye ndakuja sasa niwe chief guest na nilete wengine, alafu tuendelee kujenga hii kanisa. Na bila shaka kama vile Reverend amesema, hapa Narok si tunajuana? Si tunajuana kwa Kilemba? Manyumba nyingi ziko na tiles, ziko na matofali. Je, swali ambapo sijui kama mmesikia Reverend vile amesema, ameuliza ile nyumba si ni kama ile tuliambiwa ya Babylon, ni Babylon hii sasa ambayo inaitwa Iraq kama inaitwa Iraq. Si hii ni nyasi tu ndio haijatokea, lakini kwa kweli ukiona vile hii mvua imepiga sio mzuri, si ni kweli? So leo tumekumbushwa ya kwamba mimi naamini na mimi najua nyinyi watu ya Narok, tusikae kwa nyumba ambazo ziko na matofali, ziko na tiles.
Zingine hata ziko na mawe zingine sijui imeletwa Mombasa, na tukikuja hapa tunakuja kuona tu. Ukiingia hii kanisa unaangalia hii nyumba na usiseme tutamaliza lini. Lakini mimi nawashukuru sana watu wa PCEA Narok Town Church. Hili jengo vile mmejenga hapo na hata hii picha ambayo tumeonyeshwa si ni ya kimataifa? Hebu mjipigie makofi, mmejaribu kabisa. Na ndiposa leo tumekuja kuwashika mkono na tuchange pesa ili tuhakikishe ya kwamba hili jengo tumesukuma. Na mimi nashukuru sana wazee ambayo nimeona hapa, ambao ni wazee wetu, tunawajua na tunajua mmekuwa mkisukuma gurudumu ya maendeleo hapa Narok County, hasa kwa mambo ya makanisa na mambo zingine. Mimi kama nataka niseme nimeshukuru sana kwa sababu tangu mnichague mwaka moja sasa na miezi karibu 7 tumeendelea vyema, kweli ama sio? Najua kuna hii barabara ambayo tulikuwa tunaweka lami hii ambayo hata inapita kanisa yenu. Tujenge hii kanisa kwa sababu juzi ile program ambayo ilikuwa imesimama kidogo ya World Bank sasa imerudi. Juzi ndio tumepewa pesa ili hii barabara tumalize hii lami ikienda mpaka around. Na barabara nyingi ambayo sasa tutakuja ya maji ambayo mmesikia leo this year, nafikiri mumeona haijatusumbua sana, kweli ama sio kweli? Ni kwa sababu ya mpangilio ambayo tumeweka kama county government kuhakikisha ya kwamba tumefungua hizi njia za maji ili hakuna blockage yoyote ambayo imefanyika for the first time. Na mnajua leo tumepata mvua nyingi, hatujapata hizo, hatujachukuliwa maji kama vile tumekuwa tukichukuliwa na flood. Na maji nafikiri mliona ya kwamba wakati niliingia kuna estate nyingi ambayo haikuwa na maji, na tumehakikisha ya kwamba tumeongeza maji kwa estate. Sasa tumepata maji mingi, lakini hapo awali hatukuwa na maji, lakini tumeongeza sasa, karibu estate nyingi zinapata maji wakati mzuri. La pili, poleni watu wa Narok Town. Nafikiri mliona hii shida ya striking doctors. Wali strike karibu mwezi mmoja ambayo walitusumbua sana, mwezi mmoja nafikiri na masiku machache. Na mimi nasikia uchungu sana kwa sababu hatungefanya kitu chochote. Lakini kabla hawaja strike, nafikiri mumeona ya kwamba hospitali yetu hii ya Referral Hospital Narok, mumeona tumeweka dawa, mumeona madaktari wetu walikuwa wanafanya kazi nzuri, na ninang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba hii Referral Hospital kubwa ambayo ndugu Tunai alikuwa ameanzisha nimalize ili sasa tujenge hospitali. Nilikuwa Ndindi Nyoro, nilikuwa nimeambia watu, mimi nikiwa gavana wenyu sitaki tena watu waende Kijape ama waende Tenwek kutafuta mambo ya hospitali. Na nafikiri at least saa hizi mumeona ya kwamba siku hizi ukienda Narok Hospital unapata dawa, unapata daktari anakuhudumia kabla ya hii strike. Hii strike nafikiri ndio imetuletea shida mingi. La mwisho, wakaaji wa Narok, juzi kabla hii mvua mingi ijakuwa mingi, John Gatwa, kuna zile matinga ambayo nilikuwa nimenunua na nikahakikisha ya kwamba hizi njia zote ambayo mlikuwa mnapata shida kwa estate tumeweza kuweka maram na tukatengeneza vizuri, at least ziko passable, at least hata kama sio ati nzuri ama ya lami, lakini at least unaweza fika nyumbani. Kweli ama sio kweli? Na hiyo ndiyo lengo na madhumuni ya serikali yetu ya kaunti. Hizo matinga kama sio mvua tungetengeneza nyingi ili tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanapita vizuri. La mwisho na la muhimu sana, ndugu yangu Ndindi Nyoro, mimi nimebarikiwa sana kama gavana wa kaunti hii. Hakuna kabila mimi sina hapa. Niko na siku hizi tumefika 52 karibu, kwa sababu zamani tulikuwa 45, lakini sasa kuna tribes imefika karibu 52 kwa Kenya. Kweli ama sio kweli? Na mimi niko nao wote hapa, lakini ile kitu mimi nashukuru Mungu, hata nikisimama kwa kanisa, wakaaji wa Narok wanakaa na amani. Hatujasikia bila wapi umetoka wapi, unafanya kazi wapi, bora kila mtu ako na haki ya kikatiba kuishi pahali popote na awe na mali pahali popote ambayo yeye anataka. Na nafikiri jamii ya Wakikuyu Ama jamii zingine zote za Kenya ya Kipsigis. Wakati nilipochukua uongozi ya kaunti, nilihakikisha ya kwamba kwa department zile 10 ambazo niko nazo nimehesabu kila kabila. Jamii ya Kipsigis, mimi ni Governor Ole Ntutu, mimi ni Masai, nimepea deputy awe Mkipsigis. Kwa zile nafasi za ministers nimepea karibu mbili ingine. Alafu ya Wakikuyu, nafikiri this is the first time we have ever had a Kikuyu being a CC. Ni kweli ama mimi nasema tu kwa sababu Ndindi Nyoro yuko hapa? Si John Gato, nyinyi wenyewe ndio mlilete. Sasa mimi najua saa hizi mko na shida kidogo. Tulipoteza MCA wa eneo MPs, wamalize mambo ya IEBC pale bunge. Wakishamaliza, bila shaka niko na hakika watu wa Narok town watakaa waweze kujichagulia MCA wao. Lakini hata kama MCA iko, mimi ndio governor na mimi ndio MCA wa hii town. So kama kuna shida yote, mimi na Pareyio tukiwa hapa, yeye ndio MP, mimi ndio MCA na mimi ndio governor bado. Sasa ni ward gani imepata governor na MCA bado tu ni moja? Ndipo nataka kuambia nyinyi, mimi nikiwa hapa nasikia niko sawa, kwa sababu najua tunaongoza watu ambao wako na upendo na tutaendelea kwenda mbele. Mumesikia kuna ile grassroots election ya chama yetu ya UDA, na kama sisi malisa wanaulizanga hii grassroots election ni nini? Grassroots election, na najua watu wengi hawapendi, lakini tulipokaa na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto, tulisema ni kwa nini ukienda pale Tanzania Chama cha Mapinduzi ukisikia iko kwa grassroots, ukienda pale Amerikani okay, kuna yao ambayo iko kabisa huko ndani. Turudi hapa nyumbani. Hapo awali kabla mzee wetu marehemu Daniel Arap Moi, KANU Pareyio, hawa ndio walikuwa wanajua KANU ni nini. Walikuwa na KANU, ukiona mzee amevaa shati nyekundu na ako na tai ya bendera, wale ambao wanakumbuka, na rungu, unajua huyu either ni chairman ya location ama ni chairman ya ward, lakini huyu mtu ni mkubwa. Ndiposa tukasema Kenya hii yetu haiendelei vyema. Tukimaliza mambo ya election, chama inasahaulika mpaka siku ile ambapo watu wanapiga kura. Ndiposa tukasema sisi kama UDA tunataka kuentrench chama yetu pale kwa mashinani. Ndiposa tukasema wacha kila polling station wachague watu wao 20. Juzi tulifanya hapo election, na ni nyumba yetu tu ya UDA, na ndipo sasa tunaendelea mpaka sasa tumefika kwa ward level. Tunataka sasa kufanya ya constituency in the next week, next Saturday tunafanya ward level. Na wakati Ndindi Nyoro walisema watu walikuwa wanaogopa ati grassroots italeta watu mgawanyiko, mimi nikaambia rais, hapana, lete Narok. Lete Narok, mimi nianzie nioneshe watu hii kitu inawezekana. Ndiposa unaona Narok ilikuwa number 1, ilikuwa number 2, nafikiri ile ingine ya Homa Bay na hii ingine ya Nairobi. So tunaendelea na tunaendelea vyema. Nyinyi mmeona kuna magawanyiko? Hakuna magawanyiko, kwani watu wakitafuta kwa Narok County. Ili chama yetu ya UDA tushikilie vizuri, tunaposhikilia rais wetu tushikilie hapa chini properly, iingie vizuri. Na walichaguliwa, tunaendelea vyema na hawa. Mimi naomba wale ambao wamechaguliwa kwa polling station tarehe 18 hapa kwa Masikonde tutaenda kupiga kura ya wale ambao sasa tutachagua.
Patrick Ole Ntutu pamoja.